Utalii huu umekuwa ukiangaziwa hivi karibuni. Kumekuwa na kumbukumbu za muigizaji mmoja kutoka Uskochi ambazo zinaaminika kuwa zisizo sahihi, zimeibua upinzani mkali. Kwenye tovuti bishi mtandaoni zinasema kuwa wengi wa watalii wa aina wanajihisha na kupata picha nzuri nzuri, kutembelea na pia labda kufanya kazi, lakini sio kusaidia. Jiji la Nairobi linapata maelfu ya wageni kila mwaka, lakini si wageni wote wanakuja kwenye majengo kama haya kufanya biashara au kutalii. Baadhi yao wanakuja kufanya shughuli tofauti kabisa. Katika viungani mwa jiji hili ni shule ya watoto walemavu. Mtalii kutoka Uingereza anasaidia kuwafunza, na nilimuuliza mbona alisafiri hadi hapo kujitolea kufunza.
I understand that there's a need in the UK, as in we have our own problems.
Naelewa pia tuna haja Uingereza, yaani tuna shida zetu pia huko, lakini lazima uelewe kwamba mahali kama Kenya na Afrika kwa jumla kuna shida zaidi.
However, you can understand that somewhere like Kenya and Africa in general has a much bigger problem.
Shirika lililomtuma Tamsin lilikuwa na wasiwasi kwamba mashirika mengine yanaharibu jina ya mashirika kama hilo. Watalii huwalipa wengine dola kati ya 3,000 na 15,000 kila mmoja na nia ya kusaidia jamii, lakini huenda hawatekelezi wajibu wao.
Wakati watu wanapojitolea, ni vizuri wao wanakuja wakiwa na nia nzuri ya kujitolea. Si kuja tu ili wawe na raha ama waone misitu na siku moja ama mbili hivi waende katika sehemu ambayo labda kuna watoto fulani ambao ni mayatima na kuwasaidia.
Steven Uchembe alikuwa mmoja wa watoto ambao walikulia katika hifadhi ya watoto, na anasema kwamba mfumo wa kupata misaada kutoka nchi za ng'ambo zinafaidi sana, hasara ikiwa kwa wale ambao wanahitaji msaada.
Kama watoto sana sana tulikuwa tunatumiwa na jinsi ambayo naweza sema ilikuwa mbaya, kwa sababu njia moja ambayo walikuwa wanatumia ni kutufanya ili kama tusivae viatu hivi ama kutufungia sisi watoto ambao hawakuwa walemavu katika zile nyumba ambazo ziko kule ndani na kutoa wale watoto ambao walemavu pale nje ili waweze kuonekana, ili kwa hiyo njia watoto walemavu wanaleta huruma, wanafanya watu wawahurumie sana, alafu kuweza kupeana pesa zao.
Malengo ya wale wanaosafiri Afrika kujitolea wamejadiliwa pakubwa, lakini ni athari ya sekta hii ya mabilioni za dola kwa jamii za Afrika ndiyo inaibua mjadala. Nancy Kacungira, BBC, Kenya.